Masawe. Jacob Masawe kapasi moja ya kupenyeza kwa Reliant Lusajo, imewekwa tena nafasi ya maji mengi, mpira unakwenda nje.
Nyoko.
Alafu beki kama amebaki mmoja. Yaani unaenda kukaba mtu anabaki mwingine wazi.
Ni goal kick. Yaani lazima watajiuliza imekuwaje Hamad Rajab maji mengi, nafasi ya timu kweli kweli
Angeminya pale mtu akalala chini. Ndio maana cheki.
ilishindwa kukaa kwenye umiliki wa Reliant Lusajo, lakini ikatua kwenye mguu wa kushoto wa Hamad Rajab maji mengi ambao ndio mguu wake wenye nguvu, ila mpira wake unakwenda nje na kuwa ni goal kick. Hii ni kwa mara ya kwanza wanapata nafasi iliyo karibu zaidi na goli Namungo katika mchezo huu. Chama, Samiru Yasin,
Inonga amesogea uone.
Henock Inonga, Onana, Chama, Shomari Kapombe, Shomari wanakaa imara kupitia Hamis Khalifa Nyenye na Mungu wako salama. Hamad Rajab maji mengi sasa amefungua turbo, inaguswa tena kwa Frank Raymond Domayo, imewekwa juu alipo Reliant Lusajo, yeye dhidi ya Sheikh Fondoh Malone. Sheikh Malone anautoa mpira ule Masawe anautoa nje na kuwa ni mpira wa kurusha. Chama, Lusajo, ni kona wanapata Namungo wa uwanja wa Kusini, akitoa mpira nje Mohamed Hussein kumdhibiti Reliant Lusajo. Namungo ameshinda mchezo mmoja tu katika NBC Premier League mpaka sasa, na ni mchezo alioshinda magoli 3-1 dhidi ya Azam FC kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi. Mabao ya Hashim Manyanya, Pius Buswita na Reliant Lusajo, bao la kufutia machozi la Azam likifungwa na Ayub Ruben Lianga, mchezaji aliyeongoza kwa assist msimu uliopita kwenye kikosi cha Azam FC. Manuel Asante na kona nzuri ndani, akiwa anakataa Henock Inonga. Kwa tena ndani huku nafasi Lusajo! Ni Namungo ndio ambao anatangulia katika uwanja Uhuru. Msumari wa moto kwenye kidonda kibichi. Reliant Lusajo anawaadhibu Simba katika uwanja Uhuru dakika 28 ya mchezo, na wanaoitakia mema Namungo wapo katika uwanja Uhuru. Aliyekudanganya kwamba Namungo ni wapweke kwenye uwanja Uhuru amekudanganya. Jonathan Nahimana akipewa maelekezo na Dennis Kitambi, wakati ambao Reliant Lusajo akitekeleza maagizo ya kiushambuliaji aliyopewa na benchi lake la ufundi.
Simba tayari tushapotea.
Daniel Kanena anapewa maswali mengine ya kujibu.
Goli la Usenge cheki. Kichwa kilipigwa wakajua offside sijui.
Angalia mpira ambao uliokolewa na Mohamed Hussein ukawekwa tena na Derrick Mukombozi, ukamkuta Reliant Lusajo katika eneo zuri, akamchagulia kwa kunyoosha mguu Ayubu Lakred.
Umeona?
Licha ya kuichanua miguu yake yote, lakini hakuona ulipopita mpira wa Reliant Lusajo, na Namungo anaandika bao la kuongoza katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam.
Oh. Amepigwa moja. Eh. Lusajo.
Lusajo aliyefunga goli dakika ya 50 dhidi ya Azam FC kwenye uwanja wa Azam Complex anafunga goli dakika 29 dhidi ya Simba katika uwanja wa Uhuru.
Eh, bana utajijua, sikiliza bana. Ah. Ah, sikiliza kama unasikia.
Che Fondoh Malone,
Haya, ushasikia. Eh, amefungwa moja.
Nana anakuwa kisiki mbele ya Emmanuel Asante.
Wote.
Erasto Aaron Nyoni anaondoka na mali. Lusajo tena kwa Frank Raymond Domayo, anawekewa Emmanuel Asante, amemuona tena Reliant Lusajo, anakaa imara Che Fondoh Malone.
Goli la pili hilo hapo. Haya.
Bora zaidi ya hii, Reliant Lusajo aliukuta mpira akaucheza, lakini ukachagua kula chuma na kwenda nje. Miquissone anawekewa tena Luis Jose Miquissone, lakini anakataliwa. Hamis Khalifa anasafisha. Che Malone, Pili Moses, Fabrice Ngoma anapiga pasi na mguu wa kushoto Unakataliwa. Kikaa imara Derrick Mukombozi. Nakwenda nje, ni goal kick. Wanafanya kazi nzuri sana walinzi wakati wa Namungo, Erasto Nyoni na Derrick Mukombozi, kuhakikisha kwamba mipira ya kupenya na mashambulizi ambayo Simba wanayapeleka hayamdhuru mlinda mlango wao Jonathan Nahimana. Masawe, Hamis Khalifa, Jacob Masawe, Jonathan Nahimana,
Utakuwa na pumzi.
Kwani
Erasto Nyoni, cheza pasi ndefu imefika kwa Hamadi Rajab Majimengi, yeye dhidi ya Shomari Kapombe. Hamadi Majimengi, mwamuzi anasema hakuna foul, ni fair challenge. Mpira unakwenda nje na ni goal kick.
Hivi Chama yumo?
ametoka
Saitoka Saido.
na Chama.
Akaingia na nani?
Luis Miquissone.
Mimi nimeona Miquissone akatoka Saido. Chama ame.
Wakati ambao Simba amepoteza mchezo mmoja katika ligi kuu ya NBC mpaka sasa, Namungo wamepoteza michezo mitatu mpaka muda huu katika NBC Premier League.
Na ametoka akaingia Chilunda.
Fabrice Ngoma, nyota zamani wa Simba akiingia, lakini pia Kevin Kongwe Sabato naye pia akiingia kwa upande wa Namungo kuchukua nafasi ya Relent Lusajo. Kevin Kongwe Sabato, Frank Domayo pia akienda bench. Mchezaji ikichukuliwa na Shiza Ramadhani Kichuya. Mzamiru Baleke,
Jamaa kukadi lala chini kwani shilingi ngapi?
Mzamiru Yasin kwa pasi pembeni huku sasa, Shaban Idi Chilunda, Chilunda
Eh.
anaunyaka mlinda mlango baada ya kupunguzwa kasi mpira ule.
Sasa kama tu assist. Mpira ukaenda kwa nani?
Shaban Idi Chilunda jaribio lake la kwanza akifanya kazi nzuri na kuingia katika eneo la hatari,
Ah.
lakini walinzi wa Namungo wanaendelea kuwa bora katika mchezo huu kwenye uwanja wa Uhuru dhidi ya Simba.
Beki asingeugusa mpira.
Yuko chini Hassan Kibailo anaenda kujenga hoja Erasto Edward Nyoni. Henock Inonga cheza pasi moja ndefu huku sasa, lakini inakuwa ni mali ya mlinda mlango Jonathan Nahimana. Mohamed Hussein kwa Henock Inonga Baka. Moses Phiri lazimisha pasi ile kwa John Raphael Bocco na kwenda nje mpira na ni goal kick. Mabadiliko, Pius Charles Buswita anakwenda bench, wakiimarisha safu yao ya ulinzi. Saidu Blanja anaingia. Saidu Blanja ameingia kutoa nafasi ya Pius Charles Buswita. Konde Boy Luis Jose Miquissone ameondoka na mali. Ni Simba sasa inaekwa tena mali yake kwa Moses Phiri General. Moses Phiri anaweka ndani huko. Na foul! Jean Otos Baleke! Jean Otos Ke anasema Simba bado haijakufa. Jean Baleke.
Uhuru ni kama anayechukua plasta na kukifunika kidonda, nzi wasiking'ong'e au mchanga usiingie au dawa ikae mahali pake. Jean Baleke, dakika 75, kapu la magoli linaingia, goli la kwanza katika uwanja wa Uhuru. Wamesubiri kwa dakika 75 mashabiki wa Simba kushuhudia hili ambalo wanashuhudia kutoka kwa Jean Otos Baleke. Alifunga hat-trick hapa dhidi ya Ogosi wa Kaya, lakini pia alifanya mazuri yakawafurahisha wana Simba katika mchezo dhidi ya Ihefu, na leo tena Jean Baleke anaandika bao la kusawazisha, akisawazishia Simba dhidi ya Namungo. Shiza Kichuya, Kibailo, tunakwenda kwa Ayub Lakre.